Nikwambie tu ni bora kuwa na marafiki watatu lakini wakawa wenye faida kuliko kujitamba kabisa na kusema kwamba una marafiki zaidi ya 200 kwenye simu yako, lakini mwisho wa siku wakawa kwako hawana msaada. Niko na moja kati ya viongozi hapa maeneo ya Bombo area ama katika hospitali ya Bombo nje ya, aweze kutuambia kwanza majina yake, lakini alikadhalika aweze kutusimulia kwa machache baada ya kumwona mwenzake, ima ndugu yake, ima rafiki yake yupo katika ile hali ya kukatwa kwa mguu kwa sababu zinazotajwa kuhusiana na kisukari. Kwa majina yako?
Naitwa Lucas Adamu.
Ndugu yangu Lucas, habari ya kwako?
Tunashukuru Mungu, tunapambana.
Mwana Simba Sports.
Unyama mwingi.
Hii fulana inawezekana hii haitoki mwanzo mwisho.
Hii hapa mpaka tarehe 20 ipo.
Yaani mwezi huu.
Huu wa 4
Kwa hiyo ina maana unaivaa
mpaka tarehe 20 mwezi wa haivuliki, haifui.
bila kuivua wala kufurika. Hongera sana bwana.
Asante sana.
Yote ni mapenzi haya. Na mkeo pia hivi hivi ama?
Uto.
Bwana ndugu yangu Lucas, sisi bwana tumekuja hapa kwa ndugu yetu Muhammad Kondo Muhammad.
Ndio.
Mimi nimezoea kumuita Carlos ama tertiary ama secondary.
Sawa sawa.
Wewe kwako wewe unamjua juaje? Ni ndugu yako, ni rafiki yako?
Huyu ni rafiki yetu, ni rafiki yangu na ni rafiki wa kijiwe kizima, kwa sababu mimi ndo kiongozi wa bajaji yote hapa, mimi ndo mwenyekiti wao. Kwa hiyo ni mmoja kati ya wanachama wangu ambao wapo hapa. Ya, na nimeanza kumfahamu ni muda mrefu kidogo. Yeah.
Mwaka gani?
Kama 2011 hivi, 2010, 11 kitu kama hicho.
Ushirikiano wako kwanza na yeye ukoje maeneo haya?
Uzuri ni kwamba hapa sisi tunaishi kama family. Kwa ushirikiano ni mzuri tu, hatubaguani, ushirikiano mzuri tu.
Taarifa gani ulizipokea kuwa yeye yupo katika ile hali ya kukatwa kwa mguu?
Huu tatizo lake mimi nimeanza kulijua muda mrefu, kwa sababu siku ya kwanza kabisa mimi ndo nilianza kumwambia kwamba bwana, mbona kama nakuona na mabadiliko, alafu mbona kama mguu mmoja huu umevimba. Na mimi ndo mtu wa kwanza kabisa nikaminya ule mguu mpaka pana shimo, nikamwambia bwana, unajua hili tatizo, mbona kama nimekuminya lakini hapaja huo mguu haujarudi kuwa katika hali ya kawaida. Nikaa tuna mambo ya kimaskani na mtania, bwana angalia bwana. Umeona? Lakini akasema bwana, hapa chini ya mguu na kama kidonda hivi. Mimi nikamwambia kama kuna kidonda, kwa nini usiende hospitali ukapata japo tiba au nunua tu dawa upake? Lakini nakumbuka baada kama siku ngapi hivi akanipigia simu akaniambia bwana, mimi najisikia vibaya. Nikawa kama unajisikia vibaya, issue ni nini? Maana mimi sikuwaza kama itakuwa ni huo mguu. Akaniambia bwana, najisikia vibaya, mguu unaniuma sana. Nikawa basi wewe hapo cha kufanya nenda hospitali. Akaenda hospitali ya Makorora ile. Mimi si nikajua tukaenda ni maradhi ya kawaida tu, atakaenda lakini atarudi. Baadaye anakuja ananipigia tena simu, ananiambia bwana, mimi najisikia vibaya sana, huu mguu unauma kupita maelezo. Nikamwambia oya, kuna chengine au ni huo hicho hicho kipele tu? Asema hapana, ni mguu mzima unawaka moto. Nikamwambia kuona hapo anasemaje? Asema ndo tunasubiri majibu, nimechukuliwa vipimo. Baadaye akanipigia tena simu akaniambia bwana, majibu yametoka lakini nina sukari alafu ni nyingi. Sasa sikumbuki aliniambia ni ngapi, lakini aliniambia nina kiwango cha sukari ni kikubwa na hapa nimeandikiwa rufaa kwenda hospitali ya mkoa wa Bombo. Nikawa basi kama umeandikiwa kwenda Bombo na kijiwe chetu sisi ni Bombo, basi utatukuta huku huku. Lakini tukaamini, kaja nikawaambia wenzangu hapa, tumekaa baada ya muda tunampigia simu yake haipatikani. Kwa sababu basi ngoja tutafute time afu tumfuatilie nyumbani kwake tujue inakuwaje. Baadaye anakuja anapatikana kwenye simu kwa sababu na mimi nimekuja nyumbani na maana akaenda kwao kwa kijijini kwao. Tukamwambia utaratibu vipi, asema hapa lakini nimefikia hospitali. Umefikia hospitali eh. Sasa hapa sisi tuna utaratibu wetu, kama mtu anakuwa na matatizo kuna kiasi cha pesa kama kijiwe waga tunachanga. Tukamwambia basi kama ndo hivyo, wewe endelea na huduma huko, sisi ngoja tufanye tuna kinachowezekana. Kweli tujichange change kweli, tukajichanga changa kiasi ambacho tulikuwa nacho tukaweza kumwakilishia. Umeona jamaa ndo akafanyiwa hizo operation hizo na nini na mambo mengine akaendelea.
Kwanza pongezi kubwa kwa ushirikiano mzuri maana katika watu wachache. Nirudi katika sehemu kubwa zaidi kutokana hasa na wakati. Umejifunza nini zaidi kama nafasi yako ya kipekee? Mitihani ya kidunia iko mingi sana. Walemavu wako wengi sana. Watu wenye maradhi wako wengi sana. Watu wenye matatizo kibao wako wengi sana. Kupitia mtihani huu kwa rafiki yako, wewe binafsi umekufunza nini zaidi?
Ya, nilichojifunza mimi Nafikiri hamna kitu kizuri kama ushirikiano. Kama unaweza kuishi na jamii vizuri, alafu ukawa unaweza kushirikiana na wenzako, mathalani kama huyu mwenzetu, nafikiri hili tatizo amelipata, lakini kwa jinsi lilivyo anavyoishi na jamii ambayo imemzunguka, amejikuta amekuwa kama vile hajapata tatizo, kwa sababu kama umemuona sasa hivi yupo hapo, ni kwamba kuna muda alikuwa kama anawaza itakuwaje, lakini sisi tukamtoa wasiwasi, tukamwambia bwana, hayo ni matokeo tu, kwa sababu hakuna mkamilifu. Mwenyezi Mungu kila siku anaendelea kumuumba binadamu. Unaweza leo ukawa mzima, alafu kesho sisi wote hapa ni marehemu watarajiwa, ni walemavu watarajiwa, ni wagonjwa watarajiwa. Hamna mkamilifu mpaka siku utakapofikiwa ndio utajua kwamba shughuli yako hapa imeisha. Nilichojifunza mimi ni kwamba hamna kitu kizuri kama upendo na ushirikiano tuna jamii inayokuzunguka.